Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Tukiendelea na kipindi chetu kifupi hiki katika TV hii ya Gerezani Group, na leo biidhnillahi ta'ala mada yetu itakuwa ni kuhusu kumi la mwisho katika mwezi mtukufu Ramadhan. Ndugu zangu watazamaji wapendwa, mwezi mtukufu Ramadhan ni mwezi ambao Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwalimu wetu katika ibada ya saumu na mwalimu wetu katika ibada zote, alitufundisha kuwa Ramadhani ni mwezi wa ibada. Ramadhani ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha Qur'ani. Ramadhani ni mwezi ambao Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kumwabudu kwake Mwenyezi Mungu aliongeza, alizidisha. Lakini pia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kumi la mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajitahidi zaidi kuliko makumi mawili ya mwanzo. Hivi ndivyo anavyotupokelea hadith na Aisha radhiallahu anha, anasema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumi la mwisho akiongeza ibada zaidi kuliko makumi mawili ya mwanzo. Hikma yake ni kuwa katika kumi la mwisho kumekusanyika kheri zote kwa mpigo, yani kheri zote ziko kwenye kumi la mwisho, na ndipo Muislamu anapotakiwa aongeze juhudi. Sisi tunazungumza mada hii kutokana na dunia tunaoishi na namna tunavyoona Waislamu wengi katika ulimwengu wa leo, hata wale wanaojitahidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi utawaona ni kwenye kumi la mwanzo, na kumi la pili wataanza kupungua, na kumi la mwisho mahali ambapo ndo tunatakiwa tuongeze juhudi, watu wote sasa ndio wanaanza kuchoka na wameanza kuacha ibada na kuanza kulala. Kwa hivyo tutakuonyesha kidogo tu kuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni katika masiku 10 ya mwezi mtukufu Ramadhani ya mwisho ndio alikuwa akijitahidi zaidi. Ni yapi yale aliyokuwa akiyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Imetutajia sisi sunna ya Mtume kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam inapoingia kumi la mwisho akifanya mambo haya yanayofuata. Jambo la kwanza, ahya laila, alikuwa anahuisha usiku wake. Kuhuisha usiku maana alikuwa anakesha usiku kwa ibada. Ahya laila wa aiqadha ahla, na vile vile alikuwa anaamsha watu wake, kuwa sio peke yake, bali alikuwa anawaamsha jamaa zake wote na wao wahuishe ule usiku. Washadda almizar, na alikuwa anabana nguo yake vizuri. Wanasema Waarabu neno hili likitumika shadda almizar, ina maana ya kwamba alikuwa akijitahidi sana kwa ibada, lakini kauli yenye nguvu ni kwamba alikuwa wake zake pia anawaacha. Maana Waislamu kustarehe na wake zao usiku ni halal na ni jaiz na inafaa kisheria, lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mafundisho yake ni kwamba kumi la mwisho alikuwa anakaa kando kabisa na wanawake kwa ajili ya kuhuisha ibada za usiku. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaendea nyumbani Fatima na Ali, ile pupa alilokuwa nalo la kutaka watu wake wafanye ibada, anawabishia, anawaambia ala taqumani fatusalliyan, wal hadith fi al-Bukhari wa Muslim, ala taqumani fatusalliyani, je, hamuamki na nyinyi mkasali? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika amali alikuwa akizifanya katika Ramadhan au kumi la mwisho ni i'tikaf. Mtume alikuwa anahama kabisa nyumba anakwenda kufanya i'tikaf. I'tikaf ni mtu kujilazimisha katika msikiti kwenye siku ya 20 kuamkia 21 mpaka mwisho wa Ramadhani. Alikuwa hatoki kabisa ila kwa dharura, hatoki nje msikiti ila kwa dharura. Anakaa hapo akisoma Qur'ani, akileta adhkar, akileta tasbih kwa ajili ya kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Alifanya i'tikafu Mtume sallam katika Ramadhani zote kumi la mwisho isipokuwa Ramadhani ya mwisho katika umri wake, ndipo alipofanya siku 20. Mwaka ule ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam atakufa, itikafu yake ilikuwa ni siku 20. Kwa hivyo yule ambaye atatia azma ya kwenda kufanya itikafu kumi la mwisho, akienda msikitini ajifungie kabisa, kwa sababu miongoni masharti yake ni kwamba usitoke. Ukitoka umeshaiharibu itikafu. Kwa hivyo unakaa msikitini mpaka siku 10 ziishe, na unafanya ibada hizi za kawaida zinazofanywa, kusoma Qur'ani, kuleta adhkar, tasbihi, kama kuna dhikr, kama kuna watu wamekaa wanafanya muhadhara, wanafanya darsa.
Na kwa wale ambao labda hawakuwa na azma ya kwenda kukaa msikitini itikafu, wasikose kukaa kujilazimisha na msikiti kwa ule muda wao wataweza. Unaweza kukaa baina dhuhur na asr, fanya hivyo. Unaweza kukaa usiku, yani wewe baada tarawih ukahamia zako msikitini usiku ukafanya itikafu, fanya hivyo. Kwa yule ambaye labda hakujaliwa kwenda kabisa msikitini, lakini asikose kuhuisha usiku wake na familia yake nyumbani. Ndugu zangu, lengine kubwa ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yataharra Lailatul Qadr, alikuwa akitafuta Lailatul Qadr. Kutafuta ni nini? Ni kuwa na hamu ya kuwahi au kupata ule usiku wenye cheo. Lailatul Qadr khairun min alf shahr, ni bora kuliko miezi 1000. Yoyote atakaye afikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuwahi usiku wenye cheo katika ibada ni sawa na mtu ambaye amefanya ibada miezi 1000, au ni bora kuliko mtu aliyefanya miezi 1000, yani miaka 84. Na hizi ni rehma zake Allah na fadhila zake kwetu sisi ummati Muhammad ambao tumepewa umri mdogo. Muislamu atakayenyimwa Lailatul Qadr amenyimwa kheri zote. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yataharraha. Ni lini? Iko kwenye 10 la mwisho. Siku gani bidhat haijulikaniwi. Juhudi za wanawachuoni ndio wanatuambia kwamba ipo katika siku za witri 21, 23, 25, 27, 29, lakini si uhakika. Anayejua uhakika ni Allah subhanahu wa ta'ala, lakini inatosha kuwa iko kwenye 10 la mwisho. Wale wenye juhudi na wale kweli wanaoitaka Lailatul Qadri watahuisha siku 10 zote, wakiwa ni hakika kwamba lau watahuisha siku 10 zote za mwezi mtukufu wa Ramadhani, 10 la mwisho, basi na wao watakuwa ni miongoni mwa wale waliopata Lailatul Qadr. Ndugu zangu watazamaji wapendwa, hizi ni baadhi ya yale mambo ambayo Mtume alikuwa akiyafanya kwenye 10 la mwisho. Kwa wale wanaohitaji kusamehewa madhambi yao, kukubaliwa Ramadhani yao, kupata Lailatul Qadr, 10 la mwisho, waongeze juhudi ili na sisi tuwe ni miongoni mwa wale waliofuata sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallama tasliman kathira. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.